Karibu sana mtazamaji wa vipindi vyetu na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazituma kupitia YouTube channel yetu ya Zapha Plus. Na bila shaka leo tuna kitu kizuri kabisa ambacho tunakusogezea hapa uweze kukijua. Moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya kupitia Zapha Plus basi ni miradi, na kuna mradi mmoja mkubwa sana ambao unafanyika Zanzibar na unaratibiwa na Zapha Plus. Tunakukaribisha basi uweze kujua, na tupo na Bi Salma Sudi hapa, na bila shaka tutaweza kuchambua kwa undani kabisa. Kikubwa tu endelea kutufuatilia, lakini kuna nafasi pia ya kuweza kuweka ujumbe wako hapa kwa chochote kile ambacho unahisi kuna muhimu wa kuweza kuweka ujumbe, maoni yako, basi tunakukaribisha, weka maoni yako hapo chini.
Kama ulivyonitambulisha, jina langu naitwa Salma Nasibu, ni afisa miradi katika jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na kama ulivyoeleza ni kweli kabisa, kwa kipindi hichi cha mwaka 2021 mpaka 23 tuna mradi mkubwa, ni kweli kama ulivyosema, na mradi huu unawalenga vijana zaidi, vijana wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka miaka 13, kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kuwajengea uelewa katika masuala hasa ya kujitambua, lakini ni masuala yanayohusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana kwa ujumla wake ambao tunaita afya ya uzazi, lakini masuala ya lishe na masuala pia ya kuelewa kuhusu masuala ya virusi vya ukimwi na jinsi ya kujikinga na kuhamasisha mambo mbalimbali. Mradi huu umeanza katika utekelezaji wake katika hatua za awali na unalenga kufikia wilaya zote 11 za Zanzibar. Nikisema hivyo maana yake ni Unguja na Pemba, lakini tutaufanya kwa kutumia awamu mbili. Awamu ya kwanza mradi tutautekeleza kwa wilaya sita za mwanzo, tutakuwepo katika wilaya zote nne za kisiwa cha Pemba, lakini pia wilaya mbili ya Kaskazini A na Kaskazini B Unguja. Mradi unalenga kutoa elimu hii kwa kutumia waelimishaji rika. Kwa hiyo tutakuwa na waelimishaji rika takriban 1850 ambao tutawafunza kwa kutumia hizo awamu mbili, na vijana hawa sasa wao ndio watapaswa kutoa elimu hii baada ya kupata mafunzo kwa vijana wenzao, na tutautekeleza katika ngazi mbili. Tutautekeleza kwa kupitia maskuli yetu. Kutakuwa na skuli teule ambazo tayari tumeshazichagua kwa hizi wilaya za awamu ya kwanza, wilaya sita. Kwa kila wilaya itakuwa na skuli, nimesahau kiangazi cha skuli, lakini kwa kila wilaya kutakuwa na skuli kidogo, lakini pia na shehia 18. Jumla ya skuli zote ni skuli 50, nafikiri skuli nane kwa kila wilaya. Kwa upande wa Pemba na upande wa Unguja ni skuli tisa. Na kwa skuli pia tutakuwa na waelimishaji rika ambao wanafunzi ambao wako vizuri na wanaweza kufundisha wenzao, tutawafundisha wakisimamiwa na mwalimu wao. Na katika shehia basi tutakuwa na waelimishaji rika katika shehia, na kwa kila wilaya tutaingia katika shehia 18 kwa shehia za Pemba na shehia 19 kwa zile wilaya Kaskazini A na Kaskazini B. Mradi kwa jumla unalenga kuwafikia vijana, tukimaliza kwa miaka 3, vijana 110,000. Tuna mikakati imara na madhubuti kama Zapha Plus tumejipanga kitimu, lakini tunafanya kazi kwa mashirikiano mazuri na karibu sana na wizara yetu ya elimu kupitia Wizara ya Elimu Sekondari, lakini pia kitengo cha elimu mjumuishi. Tuko vizuri na tumeshirikiana zaidi zaidi na wilaya zetu. Kwa hiyo uchaguzi wa skuli, uchaguzi wa shehia hizi tumeshirikiana na tumechagua kwa mashirikiano zaidi na kwa karibu zaidi na wilaya husika. Na kwa sasa tulichokuwa tumesha kukifanya katika utekelezaji wa mradi huu, tayari tumeshatoa taarifa za awali za kuutambulisha. Tumeutambulisha huu mradi kwa walimu wakuu ambao skuli zao zile zimeingia katika utekelezaji wa mradi, lakini pia tumeutambulisha kwa masheha katika shehia ambazo zimeingia katika utekelezaji wa mradi huu. Tunachoendelea nacho kwa sasa katika awamu hizi za mwanzo ni uzinduzi. Uzinduzi sasa rasmi wa mradi, kwa sababu tumesema ni mradi mkubwa na ni mradi ambao una tija kubwa, tunategemea na kuleta mabadiliko mikubwa kwa vijana wetu, hasa hasa katika elimu ya makuzi, kujitambua, kukabiliana na changamoto zao za maisha, hasa yanayohusiana na masuala ya udhalilishaji na masuala mengi mengi ambayo yanahusiana na mambo hayo. Na tutafundisha elimu hizi kwa kutumia mitaala yetu ambayo imetengenezwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayohusiana na masuala ya elimu stadi za maisha na afya ya uzazi. Kwa hiyo kwa sasa tuko Tumesema kwamba tunataka kuzindua na tutauzindua mradi huu rasmi ambao umefadhiliwa na shirika la UNICEF. Ni mradi mkubwa ambao jina lake zaidi wanasema ni mradi ambao kwenye GREAT. GREAT ni ile kukuza ile kiwango cha uume wanawake katika masuala hayo ya kuwajengea uwezo na kujitambua. Kwa hiyo unafadhiliwa na shirika la UNICEF na tutauzindua kitaifa siku ya Ijumaa ya tarehe 23, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni waziri katika Wizara ya Afisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Tunawakaribisha, tutawakaribisha na tunategemea vijana wetu hawa wanahabari watakuwepo. Tunaweza tukakutikana tupo moja kwa moja kupitia YouTube zetu au katika taarifa za habari na mitandao mingine. Kwa hiyo tunashauri sana watu wasikilize huu, kwa sababu taarifa za jumla na nzuri zaidi kuhusu mafanikio na malengo na vitu mbalimbali vya mradi tutakuwa tunavirusha kidogo kidogo na vitaonekana katika siku hiyo ya uzinduzi. Asante.
Mtazamaji, kama ambavyo uliweza kumsikia hapa, Bi Salma Nasibu ameweza kutoa ufafanuzi mzuri kabisa kuhusiana na mradi huu mkubwa kabisa ambao unatarajiwa kufanywa hapa visiwani Zanzibar, lakini pia unaratibiwa na Zapha Plus. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi muda huu ambapo tumeweka nanga, lakini tukumbushe tu kwamba sisi ni vijana kutoka Zapha Plus, lakini tunafanya vipindi vyetu mbalimbali vya radio kupitia Spice FM. Vipindi hivi basi moja kwa moja vipo kwa ajili ya kuweza kuibua pia sauti pamoja na changamoto ambazo zinakuta vijana pamoja na watoto. Usikose kutufuatilia vipindi hivi. Kwa upande wa Spice FM tunasikika moja kwa moja majira ya saa 9 na robo siku ya Jumamosi. Lakini kama unataka kufuatilia pia ama kuweza kujua habari na taarifa zetu mbalimbali, usiache kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi naitwa Kasbu Mahmudu, lakini nyuma ya kamera Ali Mwaita.